Oh, hi my TikTok. I think nimefika mwisho. Nimefika mwisho, siwadanganyi. Tafadhali kama una date, date mtu mwenye ako kwa side yako. No matter what, mtu ako kwa side yako. As you all know, hii TikTok hakuna matusi sijapokea. Nimepokea matusi yote. Ya kwanza ilianza kwa mtu wangu, alitukanwa, mkasema venye nalala na patients, mkasema venye kila kitu mlisema. I stood for him. Nilikuwa nalia akitukanwa, ni kama ni mimi natukanwa. Yake ikaisha. Sasa mimi ndo nikaanziwa. Hakuna matusi sijapokea. Na watu wananitusi, siwezi sema ni watu wa mbali, ni watu wa karibu, na most ni ma colleagues wake, na most ni ma ex wake. Now kuna ex wake wa kwanza alikuwa na guts hadi ya kuni inbox, anaitwa Mishi, walisoma na yeye huko Meru. Mimi sikuwa namjua. After hiyo message iliingia kwa TikTok inbox yangu, nikamwonyesha, akaniambia mama, huyu ni ex wangu tukiwa campus. Nika block kidogo kidogo. Mwingine anaitwa Masi pia ka create account akanitukana. Sikuwa nawajua, jueni sijui hao wasichana, sijai kutana na wao. Mi vile niko sinyamaziangi kitu, huwa nikinyamazia naumwa na kichwa. Nikaonyesha tena dadi, akaniambia huyo ni ex wangu, tulikuwa na yeye hadi internship wapi, Medi Nakuru. Nikanyamazia. Mnaona mpaka hapo, si ati mtu wa mbali. Haya, watatu ni ule mwenye alikuwa ameoa, pia message zikaingia. Nikakumbuka mimi hajanionyesha sura za maex wake, mi najuanga ako na maex. Kaonyesha, kaniambia he, huyu si ni Esther, ule mwenye nilifanya naye wedding, ule mwenye nilifanya naye wedding. Nikanyamaza. Na wacheni niwaambie, after kunyamaza hiyo ikutosha, hiyo matusi, na hapo ninatukanwa venye mi ni mzee, venye mi ni husband snatcher. Acheni niwaambie, mi nikikutana na Zack hakukuwa na mtu, sikumnyang'anya mtu, na mimi sikuwa na mtu, nilimpata akiwa peke yake, na haikuwa hatia kwangu kumpenda ama tupendane. Ilienda venye kulienda, tukaanza kuishi pamoja. Tulikuwa na plans zetu za maisha. Hiyo nimetukanwa mpaka Kilimani Moms, Smart Girls, kila mahali. Na nyamazia tu, ikafika mahali kaona imeaffect nani? Imeaffect Doc. Doc akasema mi ni post basi vitu zangu, but nisiwahi fanya nini? Nisiwahi post. Nikasema ni sawa, kwa sababu alinipata mtandao na hapo ndio mi hufanya kazi zangu zingine. Nikaendelea kupost. Nimekaa kitu kama 3 months sijapost daddy, but we have been together until sasa hii 2 weeks ndio tume break up. Na chanzo cha kufanya si to break up, my friend, always make sure you're dating your best friend. Never date a narcissist. Never. I can never. It's so painful. Ilianza na hivi. Nilipokea simu. Hiyo simu ilikuwa kwa hii namba. Where is that number? Wait a minute. Haya, nikapata message kutoka kwa hii namba 0743205852. Nasikia kapata message. Akaniambia si unakuwa ukijifanya saa hii si umeachwa. Kumbuka hiyo time si ati tumeachana, ameenda kwa hiyo nyumba ingine, hiyo nyumba ndogo. Nikakaa chini nikajiuliza, mbona kila time dadi akienda hata kuchukua kitu kwa hiyo nyumba ingine inakuwa maneno, naanza kuambiwa maneno.
Kidogo kidogo the same number ikaniambia hata huyo Sharon wanafanya naye kazi ameniambia saa yako na mwanamke wapi kwa nyumba. Sharon ni nurse mwenye pia ni mtu ashai, sijui kama ni yeye ama ni mtu pia. Hiyo jina Sharon ishainitukana sana kwa mtandao. Hiyo namba hakutosheka, akanitumia hadi namba ya huyo Sharon 0703 193404. Kuangalia kweli ni Sharon. Kumbuka huyu mwenye namba imeishia na 52 alikuwa ex-wife wa Daddy. Kidogo kidogo, kumbuka huyo namba sina hiyo namba ya huyo ex-wife, hata tuko related, sina kabisa. Nikatoka nikaforwardia Doc your message. Doc alienda akaambia one of our friends ati mimi ndio nina create hizo namba na hizo message. Sasa naulizaje, mimi ni Mkisii, huyu Sharon ni Mkale, huyu Esther ni Mkikuyu, we are not related. Nitakuwaje na namba ya mtu mpaka na access najitumia message? Hiyo ndio kitu inaniuma. Like nimekwanga kwa hii vita peke yangu, mpaka saa zingine nikitukanwa na kuingia kwa akaunti ya daddy ni pretend mimi ni yeye, like nijidefend, yani najifanya daddy ndiye ananitetea, like hajainitetea, mimi ndio nimekuwa nikijitetea. Nikamwambia kidogo kidogo, maid mwenye alikuwa wao, huyo ni wa 3 years ago, anaitwa Susan, akanicall. Namba yake ni 074 200 574, anaitwa Susan. Akanipigia akaniambia, ambia huyo bwana wako pesa alichukua kutoka kwa Esther. Esther sasa ni huyu mwenye namba imeisha na 52 na alikuanga ex wife wake, umrudishe. Mi nikikutana na Doc sikukula pesa yake, sikumpata na do, nilikuwa tu na do zangu, hata kama zikuwa mingi nilikuwa na do yenye daddy amenisaidia nazo, siwezi sema zilitoka kwa huyo mwanamke cause walikuwa wameshaachana 3 years ago. Nika text Doc nikamwambia pia huyu Suzy ni mimi na create hizi message, pia huyu Suzy mimi na create hizi message, sijui hawa watu. At least huyu Sharon namjua, aliwahi kuja kwa nyumba mara moja na aliingia ile na iliingia akuingia na respect, like alionyesha tu hadharani she doesn't like me and she has no she doesn't care. Hadi nika complaining nikamwambia daddy, mimi sijapenda venye udem ameingia kwa nyumba mpaka direct jikoni, at least akwe na boundary. Huyu dem mwenyewe, huyu Sharon mwenye anafanya vali, daddy mwenyewe amekuwa akiniambia hata ma ex wake hawajawahi mpenda. Mimi mwenyewe nimekuwa nikimwambia tafadhali, ama huko tuone kama maneno zitakuwa nini, zitaendelea. Like aski, mimi tu ndo nimekuwa kwa hii fight. Imefika mahali mpaka patient wa daddy ako involved, anaitwa Ivy. Namba yake ni 0740 400 867. Like hawa watu wote wameni surround, sina na kitu inaniuma, mtu mwenye najua napenda ama mtu mwenye anafaa anitetee anakuwa against mimi, anasema ni mimi na create hizo message, ni mimi najitumia. Nataka tu kuambia hivi, if anything happens to me, if anything really happens to me, cause sioni kama hata December nitafika, nimechoka. Nataka tu nilale peacefully kwa nyumba yangu, muambie wakujie mwili wangu. Nimechoka na wameachieve kenye walikuwa wanataka, wakujie tu mwili, wakule kama watataka ama wafanyie kenye watataka. Na wewe Zack, Mungu atakulipisha. Malama niko nazo, madawa nimemeza, ni Mungu anajua.